HABARI KUBWA JIONI HII HAPA TUNAANGAZIA MBIO ZA URAIS KULE NCHINI IRANI. WAGOMBEA WENYE MISIMAMO MIKALI WAMETAWALA. WANASEMA BARAZA LA MAWAZIRI LA IRANI LIMEIDHINISHA WAGOMBEA 6 KUGOMBEA KATIKA UCHAGUZI WA RAIS MWEZI HUU. TAKRIBANI WOTE NI WATU WENYE MISIMAMO MIKALI YA KIISLAMU NA WAKO KARIBU NA FIKRA ZA KIONGOZI MKUU WA NCHI HIYO. BARAZA HILO LA KIKATIBA LILIKAGUA WATU 80 WALIOJIANDIKISHA KUSIMAMA KAMA WAGOMBEA TAREHE 28 JUNI KULINGANA NA SIFA ZAO ZA KIDINI NA KIMAPINDUZI. INAONEKANA BARAZA HILO LIMEWAIDHINISHA WAGOMBEA WENYE MISIMAMO MIKALI KUSHIKILIA KITI CHA URAIS KILICHOACHWA NA KIFO CHA RAIS IBRAHIM RAISI KATIKA AJALI YA HELIKOPTA MWEZI ULIOPITA. MGOMBEA MMOJA WA MSTARI WA MBELE NI SAEED JALILI, KATIBU WA ZAMANI WA BARAZA KUU LA USALAMA LA KITAIFA NA NI MPATANISHI WA MAZUNGUMZO YA NYUKLIA AMBAYE ANAFIKIRIWA KUWA NI KIPENZI CHA KIONGOZI MKUU WA NCHI HIYO KHAMENEI. KATIKA WAKATI WAKE WA MKUU WA TIMU YA IRANI YA MAZUNGUMZO YA NYUKLIA, JALILI MARA KWA MARA ALISHAMIRI KATIKA MAZUNGUMZO YA MATAIFA MATANO YENYE NGUVU DUNIANI HUKU IRANI IKIENDELEZA MPANGO WAKE WA NYUKLIA. ANAONEKANA NA WENGI KAMA NI MTU WA ITIKADI KALI YA KIISLAMU NA ASIYE NA UZOEFU WA UONGOZI. SPIKA WA SASA WA BUNGE MOHAMMAD BAGHERI NI MGOMBEA MWINGINE MWENYE NAFASI NZURI YA KUSHINDA. YEYE NI MTU WA NDANI WA SERIKALI NA JENERALI WA ZAMANI WA WALINZI WA MAPINDUZI AMBAYE PIA AMEWAHI KUWA MKUU WA POLISI WA NCHI HIYO NA MEYA WA TEHRAN. MMOJA KATI YA HAO WAWILI ANAWEZA KUAMUA KUONDOKA KWENYE KINYANG'ANYIRO HICHO DAKIKA ZA MWISHO ILI ASIZIGAWANYISHE KURA. WAGOMBEA WENGINE WATATU NI MEYA WA TEHRANI ALIREZA KAZANI. WAGOMBEA WENGINE WATATU NI MEYA WA TEHRANI ALIREZA ZAKANI, MAKAMU WA RAIS HASHIMU PAMOJA NA MUSTAFA PIA NI WATU WA MSIMAMO MKALI. POURAD MOHAMMADI NI WAZIRI WA ZAMANI WA SHERIA NA WAZIRI WA MAMBO YA NDANI PAMOJA NA IBRAHIM RAISI WALIKUWA NI WANACHAMA WA KILE KILICHOITWA NI KAMATI YA KIFO ILIYOIDHINISHA KUNYONGWA MAELFU YA WAFUNGWA WA KISIASA MWISHONI MWA MIAKA YA 80. WANASEMA KWAMBA KATIKA MISIMAMO YA WASTANI, ASIYEKUWA NA MISIMAMO MIKALI NI MASOUD PEZESHKIAN, MBUNGE WA TABRIZ, MTU WA MSIMAMO WA WASTANI, ANA NAFASI NDOGO SANA YA KUSHINDA IKIWA KUTAKUWA NA USHIRIKI MDOGO WA WAPIGA KURA. JAMAA HUYO ANATOKEA KATIKA JAMII AZERI NA INAAMINIKA ANA UUNGWAJI MKONO KUTOKA KATIKA WATU WA KASKAZINI MASHARIKI MWA IRANI, AMBAPO IDADI KUBWA YA WATU NI WAZERI WANAOZUNGUMZA KITURUKI. KUMWACHA KATIKA KINYANG'ANYIRO HICHO KUNAWEZA KUWA NI UJANJA WA KUSUKUMA IDADI KUBWA YA WATU WAJITOKEZE KUPIGA KURA, KWANI VINGINEVYO IDADI INAWEZA KUWA NI YA CHINI SANA. MAJINA YALIONDOLEWA. MAJINA MAWILI MAKUBWA AMBAYO YAMENYIMWA NAFASI YA KUGOMBEA URAIS NI RAIS WA ZAMANI MWENYE MSIMAMO MKALI MOHAMMAD ALI LARIJANI, SPIKA MARA TATU WA BUNGE AKIWA NA HISTORIA YA KUWA MTU WA DINI NA MWENYE MISIMAMO MIKALI. KUKATALIWA KWAO KUNAONYESHA NI JINSI GANI WAPIGA KURA WALIVYO NA CHAGUA FINYU KUCHAGUA MIONGONI MWA WATU WACHACHE WENYE MISIMAMO MIKALI AMBAO KIONGOZI MKUU ANAHISI ANAWEZA KUFANYA NAO KAZI. KWA WAGOMBEA WA AINA HIYO, HAKUNA UWEZEKANO KWAMBA UCHAGUZI HUO UTALETA MSISIMKO MKUBWA MIONGONI MWA WATU WA IRANI. WATAONA HUU NI UCHAGUZI MWINGINE AMBAO KIONGOZI MKUU AMEUNDA WAGOMBEA ILI KULETA MATOKEO ANAYOYATAKA YEYE YA RAIS MWINGINE MWENYE MISIMAMO MIKALI. MGOMBEA MMOJA WA MSTARI WA MBELE NI SAEED JALILI, KATIBU WA ZAMANI WA BARAZA KUU LA USALAMA LA KITAIFA NA NI MPATANISHI WA MAZUNGUMZO YA NYUKLIA AMBAYE ANAFIKIRIWA KUWA NI KIPENZI CHA KIONGOZI MKUU WA NCHI HIYO KHAMENEI. KATIKA WAKATI WAKE WA MKUU WA TIMU YA IRANI YA MAZUNGUMZO YA NYUKLIA, JALILI MARA KWA MARA ALISHAMIRI Katika mazungumzo ya mataifa matano yenye nguvu duniani huku Irani ikiendeleza mpango wake wa nyuklia. Anaonekana na wengi kama ni mtu wa itikadi kali ya Kiislamu na asiye na uzoefu wa uongozi. Spika wa sasa wa bunge Mohamed Bakile ni mgombea mwingine mwenye nafasi nzuri ya kushinda. Yeye ni mtu wa ndani wa serikali na jenerali wa zamani wa walinzi wa mapinduzi ambaye pia amewahi kuwa mkuu wa polisi wa nchi hiyo na meya wa Tehran. Mmoja kati ya hao wawili anaweza kuamua kuondoka kwenye kinyang'anyiro hicho dakika za mwisho ili asizigawanyishe kura. Wagombea wengine watatu ni meya wa Tehrani Alireza Kazan. Wagombea wengine watatu ni meya wa Tehrani Alireza Zakani, makamu wa rais Hashim pamoja na Mustafa, pia ni watu wa msimamo mkali. Polad Mahamadi ni waziri wa zamani wa sheria na waziri wa mambo ya ndani pamoja na Ibrahim Raisi walikuwa ni wanachama wa kile kilichoitwa ni kamati ya kifo iliyoidhinisha kunyongwa maelfu ya wafungwa wa kisiasa mwishoni mwa miaka ya 80. Wanasema kwamba katika misimamo ya wastani asiyekuwa na misimamo mikali ni Masudi Pezeshkian, mbunge wa Tabriz, mtu wa msimamo wa wastani, ana nafasi ndogo sana ya kushinda ikiwa kutakuwa na ushiriki mdogo wa wapiga kura. Jamaa huyo anatokea katika jamii Azeri na inaaminika ana uungwaji mkono kutoka katika watu wa kaskazini mashariki mwa Irani, ambapo idadi kubwa ya watu ni Wazeri wanaozungumza Kituruki. Kumwacha katika kinyang'anyiro hicho kunaweza kuwa ni ujanja wa kusukuma idadi kubwa ya watu wajitokeze kupiga kura, kwani vinginevyo idadi inaweza kuwa ni ya chini sana. Majina yaliondolewa. Majina mawili makubwa ambayo yamenyimwa nafasi ya kugombea urais ni rais wa zamani mwenye msimamo mkali Mohammad Ali Larijani, spika mara tatu wa bunge akiwa na historia ya kuwa mtu wa dini na mwenye misimamo mikali. Kukataliwa kwao kunaonyesha ni jinsi gani wapiga kura walivyo na chagua finyu kuchagua miongoni mwa watu wachache wenye misimamo mikali ambao kiongozi mkuu anahisi anaweza kufanya nao kazi. Kwa wagombea wa aina hiyo, hakuna uwezekano kwamba uchaguzi huo utaleta msisimko mkubwa miongoni mwa watu wa Irani. Wataona huu ni uchaguzi mwingine ambao kiongozi mkuu ameunda wagombea ili kuleta matokeo anayoyataka yeye ya rais mwingine mwenye misimamo mikali.